Wase, drugs ni mbaya. Drugs, usiwahi shikwa na drugs. Aki kama una travel, mtu asiwahi kudanganya manzee akupatie mzigo wa ujui. Manzee, hata kama una travel, hata kama mtu anakupakia, please make sure ni mtu una trust. Ai, mimi naweza pima na story yangu manzee. Mi kuna time manzee nilikuwa na stay Dandora na sikuwa nimelipa rent. So nikapigia anko yangu nikamwambia anisave na rent. Akaniambia niende Hurlingham nikachukue. So kufika huko akanipeleka kukula lunch kwanza. So tukaenda kukula lunch kwa restaurant fulani hapo ya Chinese. Tukikula kuna msichana aliingia, siwezi sema kama ni mrembo ama kwa mrembo. Unajua Chinese wanafanananga, sasa huwezi jua kama ni mrembo ama si mrembo. Niko na ameniangalia sana, lakini sasa sikuwa nimetilia maanani. So nikakula, tukakula na anko yangu. So nikienda kutoka nikiingia lift, mlango wa lift ikienda kujifunga hivi, huyo msichana akakuja akashikilia mlango. Alafu akaingia ndani. Kuingia akaniambia hi. Nikamwambia hi. You are handsome. Nikasmile. Akaniambia I like your height. Nikamwambia I like your height too. Even though nilikuwa namdanganya tu, juu alikuwa mfupi, alikuwa ananifikia hapa kwa kiuno. Ule futi 4 Mjapani, ile Fresile Mwamburi aliimba. Akaniambia I can see you have taken lunch. Can I take you for coffee? Java is just across. Nikamwambia no problem. So tukaenda naye Java. Kufika Java pale akaniambia do you drink? Nikasema yes, I drink. Akaoda nini Blue Label 48,000 alilipa hiyo time. Akalipa cash 48,000. So tukakunywa naye Blue Label, Blue Label, nikamwambia sasa mimi nataka kwenda home. Akanipatia 200,000. Akaniambia kesho nikuje tena nimtafute hapo jioni. Haya, so mimi nikaenda home manze, niko na furaha, niko na 200,000. Kesho jioni nikakam kumtafuta. Kufika hivi akaniuliza kama niko na familia. Nikamwambia yeye niko na baba na mama, lakini niko namdanganya. Akanipatia 6 million cash. Akaniambia niwapeleke, na venye ameniona amenitrust na ananilike, anataka tufanye biashara. Sasa nataka tuchukuange vitu, tunatoa vitu China tukileta wapi? Tukileta Kenya. So akaniambia niende na kesho ni come kama niko ready tuna fly. So nikachukua ile 6 million nikaenda nayo nikaweka tu mtaani nikaifungia kwa hao. Sasa at least niko na ka 6 million mahali. So nikarudi kwake. So akaniambia twende, tunaenda China, lakini kwanza tutapitia Vietnam kwa sababu Vietnam kuna vitu cheap na kuna zingine pia ni cheaper China. So ni poa tuzichukue kwanza Vietnam, alafu ndo tukuje wapi? Ndo tukuje nazo Kenya. So tukaenda tukafika kwa airport. Kufika kwa airport naona tu kuna wase wananiangalia, wananiangalia. Kumbe ukiwa na drugs, hata wakiziona hapa Kenya hawakushikangi kwanza. Unawachangwa ndo wajue mali ulikuwa unazipeleka. Mimi nakwambia tumekaa tu na yeye, huyu Mchinese tumekaa tu na yeye. Kufika Egypt akanipotelea. Sasa sijui hata alikuwa ameenda wapi. Lakini alikuwa ameniandikia ka note hapo kwa kiti, akasema don't worry, in the next stop tukifika Vietnam atakuwa hapo, atani receive. Ya kuna kitu ameshuka kufanya hapo Egypt. So si mimi nikakaa tu kwa ndege, lakini watu kuna wase wa suti tu wamekaa na mimi hapo, wase wa suti wako tu na mimi hapo. Wanashinda wakiniangalia, naenda mbele, nikirudi watu tu wamekaa kando yangu ni masuti. Naenda wapi na hii story? Sijaipanda hata ndege.